Haya, kuna baadhi ya adhkari hapa nilikuwa nazitafuta nyepesi, lakini zilikuwa nzito kweli kweli. Zilikuwa ni nyepesi, lakini zilikuwa ni nzito kweli kweli. Wacha nisome hadithi mbili, mtanisamehe nimeuruka mlango, lakini nitakuja kurudia. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna fuqara almuhajirina atau Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqalu dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wan-na'im al-muqim yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa lahum fadlun min amwalin yahujjuna wa ya'tamiruna wa yujahiduna yatasaddaquna. Hakika ya mafukara muhajirina, maskini hao walimfuata Mtume wakamwambia sallallahu alaihi wasallama, zishaondoka zama na watu wenye hela zao bwana, washapita huko watu wenye mpunga, wenye pesa, na hawakuwa waovu, walikuwa wema. Kwa hiyo kwa ujira mkubwa na neema zilizodumu, lakini walikuwa wakiswali kama sisi na wanafunga kama tunavyofunga sie, na wao wana mali nyingi. Kwa mali zao walikuwa wakihiji, wakifanya ibada ya umra, wakipigana jihadi na wakitoa sadaka kiasi ambacho sisi hatuwezi. Akasema Mtume, la uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum wa la yakunu ahadun afdal minkum illa man sana mithla ma sana'tum. Sasa si nikuambieni kitu ambacho mkikifanya sawa mtawadiriki tena mtawashinda walokupisheni, lakini pia hata mtawashinda walokuwa baada yenu, na hakuna atakayefanya jambo kubwa miongoni mwenu akakuzidini isipokuwa atakayefanya mfano wa hilo jambo ninaokuambieni. Qalu bala ya Rasul, sema ni lipi hilo? Asema tusabbihuna, ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, watuhamiduna, na kumhimidi kusema alhamdulillah, watukabbiruna, na kumkabiri Mwenyezi Mungu, khalfa kulla salatin 33, kila nyuma ya swala, kwa nikiatafuta kila nyuma ya swala mara 33. Ina maana wewe ukishamaliza tu kuswali subhanallah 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 mara 33, alafu kisha alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar, kama tunavyofanyaga, utawashinda watu wenye hela zao, utawashinda watu ambao wana pesa zao. Almuradi, ndugu zangu wa Kiislamu, mlango huu umeeleza adhkari nyingi kabisa, na mbeleni ndo kuna zidi utamu wa dhikri nzito nzito ambazo zitatufikisha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri hizi ni muhimu sana, tutazitaja, lakini sitaki kitu kiwe kirefu watu wakachoka. Mimi kuna uradi, hembu na wewe ufanye. Kuna uradi, hembu na wewe ufanye. Huu uradi ukiufanya, ukifanya hivi tu Mwenyezi Mungu anakupa. Huu uradi ufanye mara 5 kwa siku, kila baada ya kumaliza sala ya faradhi. Huu uradi huu mimi naona ni mali kweli kweli kwangu, nao nimeutoa humu humu. Wanawachuoni wasema ya man la lahu wirdun fa innahu kirdun. Maneno mabaya kidogo. Man la lahu wird, asokuwa na uradi wake, basi huyu ni kima ngedele, kwa sababu ngedele akitaimiwa tu kushilia mbali. Sasa na wewe huna ulinzi, mchawi akikutaimu kwenda na maji. Kwani watu hawaondoki kwa uchawi? Niulize mie, mimi si ndo tabibu hapa bwana? Mimi si ndo tabibu hapa bwana? Tiba za kisunna kila siku. Shekhe kapandisha jini kafa hapo hapo. Sijui kajisaidia choo cheusi kama cha mnyama, maiti yake imekuwa na harufu kali. Watu wanafanyiwa sihiri kweli kweli. Sasa ukitembea na vitu hivi, we mtu mkubwa, lakini utakuwa unakula katika hazina ya Allah. Uradi wenyewe ambao napenda kuufanya sana huu, sipendi kuukosa kila baada ya sala, hata lisaa haumalizi. Ukimaliza tu assalamu alaikum warahmatullah, anza kuhesabu subhanallah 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 mara 33, afu alhamdulillah alhamdulillah mara 34, mara 33, Allahu akbar Allahu akbar mara 34. Hapo utakuwa umepata idadi ya 100.
Ile tasbihi mzunguko mmoja tu ukaongeza kipete kimoja 100. Ukishamaliza hapo usiwache, unasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo hapo unaisoma mara 100, ina siri kubwa, ina ujira mkubwa, ndo kama tulivyoona ilivyotajwa hapa. Ujira mkubwa, hifadhi kubwa, uzito mkubwa sana. Adhkari nzito. Adhkari ya pili nzito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ni zawadi aliyotuletea kwa baba yetu Mzee Ibrahim. Mzee Ibrahim alisema, waambie umati wako, aqri'uhum salam, waambie mimi nawapa salam. Tumeziitikia salam zake, lakini waambie wanangu, huku kuna ghiras, kuna ardhi nzuri, kuna ardhi ya peponi, tini turbatuha, tahur turbatuha, mchanga wake ni mzuri, lakini itakiwa waje waoteshe miti ya matunda, waje kuvuna. Mtume aliuliza wama ghirasuha, mbegu nini? Asema waambie waseme hivi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, alafu akaongeza wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, faman qala hakadha ambataha Allahu shajaratan min aljanna. Atakayesema hayo Allah anamuoteshea mti peponi, kivuli chake ngamia mchanga mpaka anazeeka hawezi kumaliza. Kauli nyingine, kivuli chake miaka 500 mnyama mwenye kasi hawezi kumaliza. Bonge la jiti, bonge la matunda. Lakini hii la haula wala quwwata ina siri ya dua ndani, kwa sababu ukisema la haula, hakuna hila, hakuna kizuizi cha wewe usifanye dhambi, hakuna kizuizi kwamba mimi sitaki kumuasi Mungu, huna pawa hiyo. Wala quwwa, wala hakuna pawa kwamba wewe lazima ufanye kheri. Watu wanatiania nitaamka qiyamu laili, anaamka alfajiri ameikosa. Wala hiyo pawa illa bik, ila kwako. Hapo unailazimisha taufiki ya Allah ikuchague, qudratullahi wa inayatuhu. Hili neno zito Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja nalo mbingu ya saba. Kwa hiyo ukimaliza kuswali isome mara 100. Ukishamaliza, hatujamalizana hapo. Jambo la tatu, jambo la nne sasa. Jambo maana ya mwanzo ni hizi tasbihi za kawaida, subhanallah alhamdulillah hivyo. Alafu la pili la haula wala quwwata la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ya tatu ndo hii. Ya nne sasa. Ya nne ukishamaliza hapo ni ile dhikri ya Sayyidina Yunus. Isome mara 110, nikupe idadi kabisa. Ukiwa mvivu isome mara tatu, ndani ya siku tatu unaloomba utapewa. Ukiwa unapawa isome mara 110, ndani ya masaa 12 utapewa unachokitaka. Wenyewe wakiisimulia dhikri ya Yunus sema fihi ajabu, ina ajabu. Awaluhu tahlil, ausatuhu tasbih, akhiruhu al-iqrar. Umeona wapi adhkari kama hii bwana? Mwanzo kabisa ina kilma cha la ilaha illallah. Hiyo la ilaha illallah Mtume alisema afdalu dhikri ana qultuhu wan nabiyina min qabl, bora ya dhikri mimi nimesema na walopita ni hiyo la ilaha, hakuna zaidi yake. Hapa imo imeingizwa humo. Katikati yake kuna tasbihi. Tasbihi ndo wimbo wa malaika, na tasbihi ndo tumeiona imejumuishwa humo humo. Kuna subhanaka hapo kati, alafu mwisho kuna at-tauba, inni kuntu minadh-dhalimin. Mtume alivyoitoa fadhila yake, waliuliza sahaba, khasatan li Yunus amla, sasa ni special kwa huyu jamaa peke yake au wote? Walikuwa na hirsi na pupa. Asema hii ni kwa khasatan li Yunus, ilikuwa specific kwake, lakini ni amu kwa ummati Muhammad. Basi hili ni jina la Allah, idha suila bihi a'ta, akiomba anatoa, wa idha du'iya bihi ajaba, akiitwa anaitikia. Hizi ndo asrari ya Alqurania bwana. Ukitaka khazainul asrari, benki za siri ndo hizi. Ipige mara 110 uone kama huo ufukara haujaufukuza, unaondoka. Sinaongea na mwenyewe moja kwa moja, hamna kupitia sijui kwa nani.
Lakini sisi pia hatujamtumaini Allah. Imani inaponya. Yaani wewe unataka utatue mambo yako, unamfundisha Allah. Mwenyezi Mungu anakuomba, nikienda kwa yule Sheikh Othman anielewe basi anipe mpunga. Allah akufungulie, wewe si unamtumaini yule, kwani usiniombe moja kwa moja? Tena Mungu, kama sio hichi kiduka changu ungekuwa nishakufa sasa. Kiduka nini? Ndio maana hii qasas nyingi ndani ya Qur'ani watu kuikataa nadhar, yani mushahadati, vile vitu vya kuonekana mtu avikanushe. Ndio maana unakuta kisa cha maji lazima uzame, lakini Nabii Musa hakuzama. Moto lazima ungue, Nabii Ibrahim hakuungua. Kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akakufanyia bighairi asbab, ma'al asbab au bighairi asbab. Dhikri nyingine baada ya hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin ndani ya sala ukifanya mara 110, adhkari nyingine unasoma Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Isome mara 100 hii, isome mara 100 hii, omba sana. Ukimaliza astaghfirullah azim wa atubu ilaika, astaghfirullah azim wa atubu ilaika. Baada ya hapo ya akhe, omba dua, omba unachokitaka. Mwenyezi Mungu atakutosheleza dunia yako na akhera yako, hutokosa. Mwenzio kaenda mbio kufungua duka, wewe ukifika tu dakika hivi. Unajua huku mbele tutafika darsa nyingine itakayokuja kama tutaafikishwa. Nimeiona baadhi ya adhkari nzuri ambazo ukiziomba kwanza inakidhi dunia yako na akhera yako, hilo moja. Lakini la pili, nikaiona hadithi inaelekeza kuna baadhi ya malaikatur rahman yaltamisuna hilaku dhikr au ahla dhikr, wanatafuta wale watu wanaofanya dhikri, na wakiona dhikri ilipo vikao hivi huitana halumu ila hajatikum, njoeni njoeni njoeni. Sasa wakimzoea yule mtu ambaye anafungamana sana na misikiti alafu anafanya dhikri, wakienda pale hawamuoni, wanamfuata katika maelezo, katika Fadhail Sadakati imeelezwa, wanamfuata zile sehemu za kazi zake. Mbona huyu bwana Riadhi hatumuoni hapa hivi sasa? Ambaye huyu bwana yuko huko anauza nguo, yuko huko anafanya kamera zake, yuko huko anafanya editing. Basi humfuata kule kwenye editing. Wakifika, bwana na wewe nawe hapa delete hii faster, wanakusaidia wewe. Unaona kama unafanya, unaona kama umechoka choka, lakini mambo yanaenda haraka haraka ili umalize uende kule msikitini. Kwa hiyo pia yule mtu ambaye anafanya sana ibada, hata shughuli zake zinakuwa nyepesi, anatumia muda mdogo nje na faida anawazidi watu. Ndio maana mtu anayesali sali sana ambia uwe mwanga wewe. Akifungua tu mlango hapo, wateja wote wanaenda kwake. Huyu mwanga. Yeye mjamuona mtu mutaabi ni mcha Mungu, huyu sio mtu mzuri, huyu si mtanga huyu, huyu mwanga huyu. Mimi sisemi ni mcha Mungu, sisemi ni mcha Mungu, umeelewa sawa sawa? Zuga zuga tu, Mungu anipe ucha Mungu. Kuna mtu wangu wa karibu anamuuliza ahli yangu, hivi mimi niulize huyu Sheikh Othman huyu, hivi kazi zake ndo hizi uganga uganga tu na huu ustadhi ustadhi tu, au ana kazi nyingine? Ambia kwa nini ndo hii kazi yake? Ambia mwangalie mumeo bwana,